Endelea na mazishi ya Kibaki ni kwamba rais wa tatu wa Jamhuri ya Kenya Emilio Stanley Mwai Kibaki amezikwa leo Aprili tarehe 30 mwaka 2022 nyumbani kwake Othaya, kaunti ya Nyeri, baada ya ibada ya mazishi kuandaliwa na kanisa Katoliki kwenye uwanja wa taasisi ya Othaya Approved. Leila Mohamed alifuatana na msafara huo kutoka hapa Nairobi hadi Othaya na ametuandalia taarifa hii ambayo inafuata.
Safari ya mwisho ya Emilio Mwai Kibaki kutoka Nairobi kwenda nyumbani kwake Othaya ilianza mapema asubuhi ambapo jeshi la Kenya liliongoza shughuli hiyo muhimu. Msafara ulipitia barabara tofauti katika miji mbalimbali kati ya Nairobi na Othaya, na Wakenya wa matabaka mbalimbali walisimama kando kando ya barabara kumpungia mkono wa buriani mwenda zake rais wao watatu, ambaye hasa watamkumbuka kwa huduma za miongo mitano na zaidi kati ya mwaka 2002 na mwaka 2013 kama rais. Msafara ulisimama kwa dakika chache Sagana, hatua ambayo iliwapa wengi wasiwasi, ila ilibainika kwamba madereva walihitaji kujisitiri kabla ya kuendelea na msafara. Tulipofika mji wa Karatina, msafara ulisimama tena kwa mara ya pili kuwapa madereva fursa ya kubadilishana usukani kutokana na urefu wa safari hii ya kipekee. Wanajeshi waliandaa gwaride mwili ulipofika katika eneo la ibada, huku bendi ikipiga wimbo wa taifa kwa heshima ya hayati amiri jeshi mkuu wao kabla ya jeneza kuingizwa ndani kwenye eneo la ibada ya misa, huku taadhima zote za kijeshi zikizingatiwa safarini. Dakika chache kabla ya mwili kuingizwa madhabahuni, naibu rais William Ruto, kinara wa Azimio la Umoja Raila Odinga walitangulia kuingia. Punde tu walipoingiza mwili wa mwenda zake katika hema la ibada, mrithi wa marehemu Rais Kenyatta aliwasili kufunga msafara wa kuwasili, na mara moja wimbo wa taifa ukaporomoshwa. Baada ya ibada, hotuba za risala na maombolezi pamoja na taratibu za mazishi hapo kanisani, kwa mara nyingine wanajeshi walifanya wajibu wao wa mwisho kumsindikiza aliyekuwa amiri jeshi mkuu wao na kuufikisha mwili wake hadi nyumbani kwake alipopumzishwa katika kaburi la milele. Wanajeshi walipiga mizinga 19 kumpa saluti ya mwisho na mkono wa buriani kabla ya bendera iliyofunika sanduku lake kuondolewa, kukunjwa na kukabidhiwa familia yake kama urathi wa mamlaka yake. Bendi ilipiga nyimbo za ibada mwili uliposhushwa kaburini. Leila Mohamed, NTV, Nyeri.
Asante.